Right, elsewhere, one man died this evening after a vehicle he was driving plunged into the Indian Ocean at the Likoni crossing channel. The deceased met his death as he drove off from the ferry. Likoni OCPD Willie Simba says the deceased appeared to have accidentally reversed the Probox vehicle while disembarking from the ferry. It is not clear whether there were other people in the vehicle. Search and rescue mission by a combined team of divers from Kenya Navy, Kenya Maritime Authority and Kenya Rescue Divers was called off at around 7 p.m. tonight. Normal ferry operations at the busy Likoni Channel was stopped during the search and rescue efforts. The deceased was identified as an employee of the Kenya Ports Authority.
Gari ambayo imeingia na maji ni Probox nyeupe, lakini namba plate yake ndio sikuangalia kulingana wako niko na issue ya kutoa marehemu. Baada ya kutoa marehemu kana naingia ndani mara pili tena rege ndani nifunge kamba, lakini kagiza imeshaingia pia, kama kuna time ya kuingia. Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata marehemu, tumetoa juu na huko tutasikia ni watatu na kumbe ni mmoja. Tunashukuru hakuna mwingine ambaye amebakia ndani ya maji. Kesho tutakuwa hapo asubuhi tufanye operation na hiyo gari, na hiyo gari pia tutaitoa.
Iko feri ilikuwa inatoka pande ya island ikikuja mainland, na gari aina ya Probox, driver akaweka reverse akifikiri anaenda mbele, kumbe anarudi nyuma. Akarudi nyuma ikaingia ndani ya maji.